Asante Mheshimiwa Spika, nami nashukuru kupata nafasi ili nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu serikali ilitangaza rasmi kuivunja mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu Dodoma na majukumu yake kuhamishiwa manispaa ya Dodoma. Kwa hilo naipongeza serikali. Lakini kwa kuwa baadhi ya wananchi hata waheshimiwa wabunge pia walikuwa tayari wameshalipia viwanja na walikuwa hawajakabidhiwa, je, serikali inatoa tamko gani kuhusu jambo hili?
Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kuvunja mamlaka ya CDA na mamlaka hizo na majukumu yake kuyahamishia ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia manispaa ya Dodoma. Kazi hiyo imeshafanywa na zoezi linaloendelea sasa, kwanza wale watumishi wote wa CDA watahamishiwa manispaa ya Dodoma, lakini tutafanya mchujo kidogo, wale ambao walikuwa na malalamiko wanalalamikiwa na wananchi, wale watu tutawaweka pembeni, kwa sababu nataka tupate timu mpya ambayo inafanya kazi vizuri. Lakini mbili, tunaendelea sasa na uhakiki na ukaguzi wa kina kwenye masuala ya fedha na utumishi wenyewe, ili tuweze kuanza vizuri, tujue CDA ilipoacha iliacha na fedha kiasi gani na shughuli zake zifikia hatua gani, halafu pia kuweza kuendelea. Lakini majukumu yote yanabaki kama yalivyokuwa na CDA yataendelea kufanywa na halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Kinachobadilika pale ni maandishi, kama kwenye risiti kwa zinasomeka CDA, sasa zitasomeka manispaa. Baada ya kukamilisha utaratibu huu, mpango kazi wote utaendelea kama ulivyokuwa. Kama kuna mtu alilipa nusu anataka kumalizia, wataendelea kukamilisha malipo yao. Kama kuna mtu alishakamilisha hajapata kiwanja, ataendelea kukabidhiwa kiwanja chake, na namna yote utendaji wa kawaida utaendelea. Sasa hivi akaunti zote zimefungwa, kwa hiyo huwezi kulipa mpaka hapo tutakapofungua malipo, na tutamwagiza mkurugenzi sasa wa manispaa atoe maelezo sahihi kwa wanadodoma na kwa wananchi, waheshimiwa wabunge mkiwemo, ili kila mmoja aweze kujua. Lakini kwa kauli hii ndio usahihi wa taarifa ya CDA kwa namna ambavyo tumeivunja na tumehamishia mamlaka pale manispaa ya Dodoma.
Kwanza namshukuru sana kwa majibu ambayo hakika yameponya nyoyo za watu ambao walikuwa wanaguswa sana na swala hili la CDA. Lakini Mheshimiwa, kwa kuwa umesema mamlaka haya na umeeleza vizuri halmashauri ya manispaa ya Dodoma itakavyofanya kazi, naamini na halmashauri zingine nchi nzima zitafanya kazi kama ambavyo umetoa maelekezo. Kuna tatizo moja tu Mheshimiwa, kwamba wanapoenda kuchukua ardhi kutoka kwa wamiliki au kwa watu ambao wanahodhi zile ardhi zao, wanalipa fidia kwa fedha ndogo sana, lakini wanapokuja kupima na kutaka kuviuza wanauza kwa bei ambayo ni tofauti na ile gharama ambayo walinunulia. Je, serikali hapa inaweza pia ikatoa maelekezo kwamba angalau uwiano wake usipishane sana kwa ajili ya kuwanufaisha hata wale wahusika wa maeneo ambayo yanakuwa yamechukuliwa?
Ziko sheria ambazo zinaongoza fidia na ndizo ambazo tunazifuata. Na fidia hizi, kuna watu ambao wamepanda mazao kwenye ardhi, lakini wengine hawajapanda chochote. Kwa hiyo badiliko la bei, tofauti ya bei inatokana na ambavyo mwenye ardhi alivyoweza kuwekeza kwenye eneo lile. Kama kuna mazao yote yanafanywa tathmini, tunalipa kwa mujibu wa bei na taratibu zilizoko kisheria. Kwa hiyo bado tutasisitiza mamlaka zote za halmashauri za wilaya, miji na manispaa na majiji kufuata sheria zile ambazo zimeelekezwa katika kufanya fidia, na tumesema ardhi ya mtu isichukuliwe bila fidia. Kwa hiyo bado hili litaendelea kuzingatiwa, na agizo hili naomba wazingatie maeneo yote haya ambayo yanachukua ardhi ya mtu kwamba lazima alipwe kwanza ndipo uweze kuchukua, ili kuondoa migogoro ambayo sio muhimu, kwa sababu sheria ipo na inatuongoza kufanya hilo.